Tamka juu ya hii mifupa. Tunahitaji kutamkiwa. Haijalishi mifupa ni mikavu, lakini tukitamkiwa ukaamini, inakuwa kwako, na leo itakuwa kwako. Haleluya! Yehu anaambiwa ni jemedari, anatolewa katikati ya watu, anaingizwa chumbani, anabadilishiwa mchezo, anaambiwa wewe utakuwa mfalme juu ya Israeli. Alafu nabii anaambiwa ukimaliza kuyamimina mafuta hayo, ukishatamka, fungua mlango ukimbie. Swali linakuja, kwa nini akimbie ikiwa amefanya jambo la kimungu? Yehu labda alikuwa na kiu ya kumuuliza maswali, lakini neno linasema ukishayamimina mafuta kimbia. Haleluya! Kwa sababu gani? Yehu mafuta yake yalikuwa ni special, kwa sababu hasira ya Mungu ndio iliachiliwa kwa Yehu kwa ajili ya hasira ndani ya madhabahu ya Kristo, ili Yehu akikuta mtu yeyote amwabudu Mungu aliye hai, yeye anaweza kuua bila kusita.
Amen.
Haleluya. Hasira ya Mungu ikiwaka kwa Yehu, baada ya kutiwa mafuta, moyo wa Yehu ulibadilishwa. Haleluya. Nikawa naifananisha na wakati Sauli akitafuta punda, Samueli anamwambia nina sehemu yako uliyowekewa. Anapandishwa juu, sehemu ya juu, anakaa karibu na Samueli, anakula pamoja na nabii wa Bwana. Wakati alienda kutafuta punda, anaambiwa wale punda usijisumbue, wamekwisha kupatikana, lakini kuna neno lako. Haleluya! Yamkini leo ulitakiwa umpokee mgeni, lakini umekuja, kumbe ni neno la Bwana. Yamkini leo ulitamani ukae nyumbani, lakini umeshindwa, kumbe ni neno la Bwana.
Amen.
Natamani iwe kwako in Jesus name.
Amen.
Neno la leo likubadilishe, uwe mtu mwingine. Haleluya, haleluya. Samueli anamwambia Sauli wakati anamsindikiza, shangaa, nabii wa Bwana aliyetengwa kwa kazi maalum anamsindikiza Sauli, anamwambia mwambie kijana atangulie mbele. Kumbe neno ni la kwako, sio la mwenzio. Haleluya! Usimwangalie jirani yako, mwangalie Mungu aliyekuleta leo. Usikumbuke nyumbani umeacha nini, angalia leo Mungu anataka nifanye nini. Haleluya! Usiangalie muda wa kutoka, angalia Mungu ananielekeza nini siku ya leo. Tumekuwa Wakristo kanisani wa kuangalia muda, huyu naye amalize. Ukiona una hilo wazo, bado unamhitaji Mungu. Haleluya! Na umwambie Baba akuombee ili uwe unapenda ibada. Neno kama hili, mimi nikikaa ibada natamani nikae tu. Haleluya! Yaani kuanzia leo utaipenda ibada isivyo kawaida.
Amen.
Haleluya! Kwanza jiulize, hivi nimewahi ibada? Muda tuliambiwa ni saa ngapi na mimi nimefika saa ngapi? Hapo ndio utajua una nidhamu au hauna nidhamu. Geukie jirani mwambie vipi hapo? Haleluya.
Amen.
Wachelewaji hatukosi, lakini neema ipo. Haleluya. Leo lazima utoke na cha kwako. Mwambie jirani, leo nitatoka na cha kwangu.
Leo nitatoka na cha kwangu.
Na usikubali kuondoka bila kitu chako. Leo mafuta lazima yawe juu yako. Haleluya. Yule kijana alipomimina mafuta akamwambia, wewe Yehu, umechaguliwa kuwa mfalme juu ya Israeli kwa sababu wewe utamuua yule ambaye ni adui wa Bwana, Ahabu, pamoja na familia yake yote. Waza, Mungu anasema nini jinsi ya kuua? Kweli unaweza ukasema hili ni fundisho gani? Haleluya! Wakati niko mchanga, ili fundisho Lilikuwa linanishangaza. Hivi Mungu kweli anaweza kusema watu wauawe? Haleluya! Hawa watu wauawe? Mungu kweli ana upendo? Kumbe Mungu anachukizwa na watu wanaoabudu sanamu, ni chukizo kwa Bwana. Unaweza ukaona uko imara, lakini kumbe unatembea huku umekufa. Unashangaa ukifika nyumbani umemweka yule sanamu ya Bikira Maria, unaipigia msalaba, unaanza kuiabudu. Ile ni sanamu, ni chukizo kwa Bwana. Kumbe tunatakiwa kuuawa, lakini iko neema ya Bwana. Haleluya! Tunayo mafuta ya Kristo leo yatashuka. Chochote unachokiabudu ambacho sicho cha Mungu leo ukakiondoe katika jina la Yesu. Kama unairizi nyumbani, iondoe. Haleluya! Una dawa kutoka kwa mganga wa kienyeji, itupe, sio sehemu yako. Mungu anachukizwa. Haleluya! Anatengwa kwa kazi maalum. Haleluya! Alafu baada ya kutoa mafuta, nabii amekimbia. Yehu alipotoka, wale majemedari wanamuuliza, huyu kichaa alikuwa anazungumza nini na wewe? Hili neno ni neno zuri. Haleluya! Tunaomhubiri Kristo wakati mwingine ni vichaa kweli, ndio maana tukubaliki. Alizaraulika, lakini kumbe alileta mfalme ambaye atainua Israeli kwa ajili ya Bwana. Haleluya! Akasema huyu kichaa amesema nini? Ndipo Yehu akaanza kuwaelezea kilichojiri. Haleluya! Wale majemedari wote, mwambie majemedari wote walivua nguo zao wakatandika chini ili mfalme apite. Mafuta yanapopita kwako ya kibali, hata kama unauza nyanya, hata kama unafanya biashara gani, mafuta yakipita lazima Mungu aonekane. Utauza isivyo kawaida. Watu wakavua nguo saa hiyo hiyo, wakamtandikia Yehu, wakatangaza kwamba Yehu ndiye mfalme wa Israeli. Bado mfalme yuko kwenye kiti. Haleluya! Haijalishi jirani yako anauza kiasi gani, lakini leo tunakwenda ku back to sender na wewe utauza kwa jina la Yesu. Hata kama waliweka irizi, wewe utauza by force, by power, kwa sababu tutaachiliwa mafuta na Mungu atatembea kwetu. Haijalishi mtoto ana akili au hana akili, lakini mafuta yakiachiliwa, kuna neema, kuna mtembeo wa kiungu. Majirani watajua wewe ni wa tofauti, hawatakudharau. Mwambie jirani, nimechoka kudharaulika, lazima usonge mbele. Haleluya! Na leo tutamwona Bwana. Haleluya! Mambo yakabadilika dakika ile ile. Haleluya! Nisomee haraka inayofuata. Haleluya!
Hivyo Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi akafanya fitina juu ya Yoramu. Basi Yoramu alikuwa akiulinda Ramothi Gileadi, yeye na Israeli wote, kwa sababu ya Hazaeli mfalme wa Shamu. Lakini mfalme Yoramu mwenyewe alikuwa amerudi apate kupona jeraha zake alizotiwa na Washami alipokuwa akipigana na Hazaeli.
Rudia hapo.
Hivyo Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi akafanya fitina juu ya Yoramu. Basi Yoramu alikuwa akiulinda Ramothi Gileadi, yeye na Israeli wote, kwa sababu ya Hazaeli mfalme wa Shamu. Lakini mfalme Yoramu mwenyewe alikuwa amerudi apate kupona jeraha zake alizotiwa na Washami alipokuwa akipigana na Hazaeli mfalme wa Shamu. Yehu akasema, kama hii ndivyo nia yenu, basi Msimwache hata mtu mmoja atoke mjini ili aende kupeleka habari Yezreeli. Basi Yehu akapanda gari lake kwenda Yezreeli, kwa maana Yoramu alikuwa amelala huko, na Ahazia mfalme wa Yuda alikuwa ameshuka ili kumtazama Yoramu. Basi mlinzi alikuwa anasimama juu ya mnara wa Yezreeli, akaliona lile kundi la watu wa Yehu. Alipokuwa akija, akasema, naona kundi la watu. Yoramu akasema, haya, mtwae mpanda farasi mmoja akampeleke aende kuwalaki na kuwauliza, je, ni amani?
Haleluya.
Amen.
Tutakoma hapo. Haleluya. Tunaona jinsi ambavyo baada ya Yehu kutiwa mafuta, Biblia inasema ndipo pale Yehu akaanza vita sasa na Ahazia. Haleluya. Na Yoram. Amen. Akaanza vita na nani?
Na Yoram.
Kwa nini? Kwa sababu yale mafuta yanatakiwa kupambana. Haleluya. Yanatakiwa kumwondoa muovu katikati ya wema. Haleluya. Yehu, ukumbuke neno la kinabii lilitoka ya kwamba atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua. Atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Haleluya. Na hapa tunaona kulikuwa kuna vita kati ya Yoram pamoja na Hazaeli, na Hazaeli alimtia jeraha Yoram, si ndio tulivyosoma?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na huyu Hazaeli tayari alitakiwa amuue Yoram, lakini Yoramu aliokoka akapigwa tu jeraha. Ina maana alirudi kwake kuuguzwa. Haleluya. Mpaka mfalme Ahazia wa Yuda alienda kumtazama Yoram kwa sababu alikuwa anaumwa. Mfalme kwa mfalme wanaenda kutazamana. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ametiwa jeraha na Hazaeli. Na neno la kinabii linasema atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atafanyaje? Atamuua.
Atamuua.
Na atakayeokoka na upanga wa Yehu, lazima Elisha atamuua. Haleluya. Sasa Yoram anauguza kidonda chake. Ghafla mlinzi juu anaona kundi la watu na farasi wanakuja mbio. Haleluya. Mlinzi anatoa taarifa kwa mfalme kwamba naona kuna watu wanakuja na farasi wako spidi. Mfalme anamwambia mtuma mtu wa farasi aende kuwalaki na aulize, je, ni amani? Haleluya. Hapo umenielewa?
Amen.
Tuendelee.
Basi mpanda farasi mmoja akatoka awalaki, akasema, mfalme asema hivi, je, ni amani? Yehu akasema, wewe una nini? Yule mjumbe amewafikiria, lakini narudi tena. Ndipo akapeleka mpanda farasi wa pili, naye akawafikiria, akasema, mfalme asema hivi, je, ni amani? Yehu akasema, wewe una nini na amani? Geuka unifuate.
Haleluya. Naipenda hiyo. Haleluya. Sasa mfalme ametuma mpanda farasi aende kumlaki, alafu aulize, je, ni amani? Lakini yule wa kwanza anafika kwa Yehu, anasema, je, ni amani? Yehu anauliza, amani ipi? Nifuate. Haleluya. Cheki jinsi ambavyo mafuta ya Mungu yalivyo na nguvu ya ushawishi. Haleluya. Na
Yule mlinzi akatoa habari akasema, amewafikiria wala harudi tena, na mwendo huu ni kama mwendo wa Yehu mwana wa
Haleluya! Yaani nasikia raha. Haleluya! Kuna vitu vizuri ukivisoma baba unasikia raha. Haleluya! Anasema huu mwendo sio mwendo wa kawaida, ni kama mwendo wa Yehu. Walijuaje kwamba Yehu ana mwendo mkali kiasi hichi? Huu mwendo ni mwendo wa Yehu. Haleluya! Natamani kwenye maisha yetu tukimbie mwendo usio wa kawaida. Huo ni mwendo hata wakikutazama waseme hakika huyu mtu ameokoka. Ukitembea njiani watu waseme hakika huyu ni mwana wa Mungu. Mlinzi anaona ile spidi sio spidi ya kawaida. Watu wa Mungu hawatembei kinyonge. Watu wa Mungu hawatembei na mashaka. Watu wa Mungu hawatembei na wasiwasi. Watu wa Mungu wanatembea wakiwa wanajua tumaini ya kwamba japo tunaishi tutakufa, kwa sababu kufa ni faida, lakini kuishi ni Kristo. Haleluya! Lazima tutembee tukiwa majasiri. Watu wanasema ajali ni nyingi, wao unasema mimi kwa sababu ni mwana wa Mungu nitapanda gari, nitafika na nitarudi. Haleluya! Huo ndio mwendo wa Mungu. Lazima utembee ukijulikana wewe ni nani. Leo watu wanapanga vitu, anaenda Kariakoo ndio anakuwa na ratiba. Yaani akishafika kule, yaani hajui anakoelekea, anaenda kununua nini. Chochote anachokikuta ndicho ananunua. Sio wana wa Mungu nyinyi. Haleluya. Sisi tunaenda na ratiba. Naenda Kariakoo, nitanunua hichi, nitanunua hichi, nikitoka hapa nitaenda hapa, nitarudi nyumbani. Lazima tuwe na ratiba. Haleluya. Huu ni mwendo wa Yehu.
Amen.
Haleluya. Ehe.
Maana aliendesha gari kwa kasi. Yoramu akasema, tandika gari. Wakalitandika gari lake. Yoramu mfalme wa Israeli akatoka na Ahazia mfalme wa Yuda, kila mmoja katika gari lake.
Ehe.
Nitarudia mara.
Amen.
Maana aliendesha gari kwa kasi. Yoramu akasema, tandika gari. Wakalitandika gari lake. Yoramu mfalme wa Israeli akatoka na Ahazia mfalme wa Yuda, kila mtu katika gari lake. Wakatoka ili kumlaki Yehu, wakamkuta katika kiwanja cha Nabothi Yezreeli. Ikawa Yoramu alipomwona Yehu akasema, je, ni amani? Yehu akajibu, amani gani? Maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi. Yoramu akageuza mikono yake akakimbia, akamwambia Ahazia, ni uhaini?
Haleluya. Tukiangalia mstari wa 22, wakati Ahazia ameamua kwenda kumfuata Yehu, wakakutana kwenye kile kiwanja cha Yezreeli. Haleluya. Wakati Yoramu anauliza, je, ni amani? Yehu akamjibu. Jibu lilikuwa ni rahisi tu, kwamba kuna amani gani wakati uzinzi wa mama yako na uchawi wake ni mwingi? Kilichomkimbiza Yoramu ni nini? Haleluya. Swali linakuja na kuuliza, kwa sababu Yoramu anauliza ni amani, ni amani Yehu? Yehu anamjibu, anamwambia amani gani wakati uzinzi wa mama yako na uchawi wake ni mwingi? Alafu Wewe unaniuliza mama, kilichomkimbiza Yehu nani Yoramu ni nini? Uliwahi kuwaza? Mbona tuongee? Uliwahi kuwaza?
Hatujawaza.
Haleluya.
Amen.
Mpaka Yoramu anaanza kukimbia, anamwambia mfalme wa Shamu ni uhaini huo, wakaanza kukimbia. Kilichomkimbiza ni nini? Ni kwa sababu alijua kabisa ya kwamba chochote anachofanya yeye ni kusudi la mama yake, ni shinikizo la mama yake. Ile nguvu ya mafuta ikaanza kumtetea Yehu, na hasira ya Mungu ya kibali ndani ya Yehu ikaanza kumpiga Yoramu bila kujua. Yoramu akajua kabisa hapa ni vita, akakimbia. Biblia inasema wakati anakimbia ndipo Yehu alipovuta upinde wake kwa nguvu, akampiga Yoramu kwenye mkono wake, ukapita ule mshale mpaka kwenye moyo. Yoramu akaanguka chini. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, chochote Mungu alichotamka lazima kitimie, na kitatimia leo kwako katika jina la Yesu. Ulikuwa ni unabii wa miaka 12, lakini leo unatimia kwa siku moja tu, mpaka adui anakimbia. Pamoja na kukimbia, Yoramu, Biblia inasema Yehu alivuta upinde, hakuvuta kipolepole, hakuvuta kwa maringo, hakuvuta akijitazama, alivuta kwa nguvu, akampiga adui. Ni wakati wa kumpiga adui katika jina la Yesu. Adui apige ukimwambia kwa jina la Yesu umerema. Adui anapigwa ukimaanisha ya kwamba ninakuamuru achia katika jina la Yesu. Kila kitu kinatekwa kwa nguvu.
Amen.
Haleluya. Lazima tusimame kabisa. Nguvu. Mwambie jirani, unayo nguvu?
Unayo nguvu.
Lazima tumpige adui, na kumpiga sio kilegelege. Ndio maana akasema Yesu, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoteka ufalme. Nguvu ni ipi? Ni kuja ibadani kwa muda sahihi, ni kuja ibadani ukimaanisha, ni kuja ibadani ukijua leo ninakuja kupokea, ni kuja ibadani kwa ajili ya Bwana, na Bwana huyo utamuona siku hiyo. Mwambie Mungu usinipite, natamani nikuone siku ya leo, nione kibali changu siku ya leo, nione neema yangu siku ya leo. Hakuna yeyote aliyemuona Mungu bila bidii. Haikuwa rahisi kumuua Yoramu. Lazima atumie muda, atumie nafasi, atumie kile kibali alichonacho. Ndivyo tunavyoingia mbele za Bwana. Kila unachokiomba kwa Mungu lazima uamini. Haleluya. Haikuwa kilegelege. Biblia inasema aliuvuta upinde kwa nguvu. Haikuwa nguvu za kawaida, haikuwa nguvu alizokuwa amelala usiku ameota mjini Maaba. Ilikuwa ni nguvu za Kristo Yesu. Huwezi kuzuia mafuta ya Bwana yakiwa juu yako. Haleluya. Ndio maana neno kwenye Isaya 61 Biblia inasema Roho ya Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Haleluya. Huwezi kuhubiri ukiwa kama kawaida. Lazima mafuta ya Roho Mtakatifu yawe juu yako, ili unapotamka lile neno liingie kwa mtu, liingie kwenye mifupa, liingie kwenye damu, liingie kwenye nyama, lianze kumbadilisha yule mtu. Haikuwa rahisi, ni mafuta ya Roho Mtakatifu, na leo yatashuka kwako kwa jina la Yesu. Haijalishi umepitia mangapi, lakini kwa siku moja Bwana atakuonekania, ambayo siku hiyo ni leo. Mafuta ya Bwana yataachiliwa juu yako. Tutakapowekewa mikono, amini ya kwamba kuna mafuta. Haleluya, haleluya. Kuna nguvu inakwenda kuachiliwa kwetu, na tutamwona Mungu leo isivyo kawaida. Chochote ambacho uliwahi kukiona kigumu, anza kukibadilisha, anza kuwa na mtazamo mpya. Haleluya. Inawezekana.
Inawezekana. Mwambie jirani inawezekana.
Inawezekana.
Chochote ulichopitia kigumu, mwambie inawezekana. Leo tutatoka katika jina la Yesu. Leo tutamwona Bwana isivyo kawaida. Yule Yehu anamwambia uzinzi wa mama yako Yezebeli na ule ukahaba wake leo umefika mwisho. Yehoramu akakimbia katika gari lake ili ajiokoe, lakini kwa sababu hasira ya Bwana iliwaka juu ya Yehu, alipovuta ule upinde haukukosea. Nampenda Mungu, haleluya. Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu.
Tena makuu moyoni
Haleluya. Kuna nyimbo tu itakuja, haleluya. Ukimtumaini Bwana hata ukiwa katika dhiki utasikia hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee Yesu, Yesu
yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuokoa.
shida. Hapana.
Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee.
Huyo ndiye mwana wa Mungu. Wakati unalia Bwana, sioni haya, sipati ada ya mtoto shuleni, hautatangaza, hautarukaruka ovyo, hautakopa ovyo. Wewe unatakiwa uingie chumba cha ndani, haleluya, alafu uone mkono wa Bwana ukishuka.
Amen.
Wakati uko chumbani unatafakari, hapo ndipo utakutana na Mungu. Ninao ushuhuda. Siku moja nilikuwa kwenye hali ngumu sana, nilikuwa katika majonzi yasiyo ya kawaida. Msifikiri sisi pia hatupitii, tunapitia mno. Nikatazama nikasema, kwa nini mateso haya? Kwa nini maumivu haya? Kwa nini napita kiasi hichi? Mbona Mungu nakutumikia siku zote, lakini mbona sitoki hapa? Kwa nini kila siku niko hapa hapa? Na najua kabisa hapa natakiwa kuhama, lakini kila siku narudishwa hapa. Kwa nini? Haleluya! Unajua kitu kilikuja, wimbo ukaimba ndani yangu, wimbo mpya ambao sikuwahi hata kuufikiria. Haleluya! Hakuna mtakatifu kama wewe, hakuna mwenye uweza kama wako. Siku zote nitakuinua Bwana, kwa kuwa unastahili. Haleluya, haleluya Bwana, haleluya, haleluya Bwana, haleluya,
Haleluya Bwana. Haleluya Bwana.
haleluya, haleluya Bwana.
Haleluya Bwana.
Nililia. Wimbo ule unaimba kama naimba na watu wengi, machozi yakiwa yanabubujika, nikiwa nimeloa, nimelala chini. Ndipo nilipomaliza huo wimbo ulipoisha ndani yangu, amani ya ajabu iliingia kwangu. Tangu siku hiyo jaribu lile liliondoka. Ni wakati wa kumuuliza Bwana, nifanye nini? Haleluya! Najua unayo maswali, lakini Mungu analo jibu kwenye maisha yako. Ukimuuliza jirani yako atakwambia kuna mganga kutoka Songea, kuna mganga kutoka Sumbawanga, lakini ukimuuliza Mungu analo jibu kwa ajili yako. Haleluya! Usiku utamuona Bwana akishuka kwako. Haleluya!
Amen.
Yamkini utapata neno la faraja. Nijapopita kati ya maji mengi, wewe Bwana utakuwa pamoja nami. Gongo lako na fimbo lako vyanifariji. Kwa hiyo mfariji akaingia, utajikuta unapata faraja. Acha kuuliza watu, Yehu akavuta upinde wake akampiga Yoram kwenye mkono, ukapita kwenye moyo, akaanguka kwenye gari lake. Unabii ukaanza kutembea na Yehu. Yehu akawatuma vijana wake, nendeni mkamtupe kwenye kile kiwanja cha Yezreeli. Haleluya! Kwa sababu neno linasema ya kwamba hakuna mtu yeyote kwenye nyumba ya Ahabu atakayezikwa, wote wataliwa na mbwa. Ikawa kama Bwana alivyotamka. Haleluya! Ndio maana ninapozungumza habari za Kristo Yesu, ninajua kabisa neno la Mungu ni kweli. Wangapi mnaamini neno la Mungu ni kweli? Na leo kweli hiyo itaingia maishani mwako, na tutakwenda kubadilika na tutaanza kuimba wimbo mpya. Mungu ataweka jambo jipya kwako, na mwendo wako hautakuwa mwendo wa kimaskini, utakuwa ni mwendo wa kitajiri. Kuna wakati tunatembea hatuna pesa, lakini watu wanasema hebu nikopeshe milioni 2. Unajiuliza milioni 2? Haleluya! Kwenye pochi una 20,000.
Amen.
Mungu anatufundisha, anatuwisha, anatufanya kuwa wakuu. Haleluya! Hili neno aliposema nitawaketisha katikati ya wakuu, halikuwa neno la kawaida.
Katikati ya
Katikati ya wakuu ni pale unapopita watu wote wanakutazama, wanajua umepaki Mercedes Benz nje wakati umekuja na bajaji. Haleluya! Apoza anacheka, anaelewa. Haleluya! Wanajua renji imepaki hapa, kumbe hamna lolote. Utukufu wa Mungu ukikufunika, watu wakikutazama wanaona utajiri wa mwana wa Mungu, wa pendo la Kristo ndani yako. Watu hawakutazami kawaida, wanakuona wewe ni mtu mkuu sana. Tamani hiyo neema iwe kwako leo katika jina la Yesu. Na leo tutatembea na hayo mafuta katika jina la Yesu. Hatutarudi nyuma kusema sio mimi, ni wewe. Haleluya! Ukiitwa wewe ni mbarikiwa, kubali wewe ni mbarikiwa sana, kwa sababu unayo agano, ulishabarikiwa, ukaambiwa nenda kazae na kuongezeka. Haleluya! Watu wa Mungu hawalengi kimakosa, wakilenga lazima wampate adui. Sisi tunaomba, lakini tunaomba vibaya, kwa sababu hatujui namna ya kumtumia Roho Mtakatifu. Lakini ashukuriwe Bwana, madhabahu hii ni madhabahu ya waombaji. Madhabahu hii ni madhabahu ya Mungu. Lazima tutembee kama baba yetu anavyotembea. Haleluya, haleluya. Mtu ana pesa mfukoni, lakini anakuambia nimefunga. Haleluya. Wewe huna hata hela mfukoni, chips ukikutana nazo ni zako, soda ni yako, kila kitu ni haleluya.
Amen.
Tufunge. Kuna mambo hayatoki pasipo kufunga na kuomba. Neema hiyo tunayo na leo iachiliwe kwako katika jina la Yesu. Kama ni mtu wa kula kula, basi tunabadilisha in Jesus name. Tangu nimekutana na baba, nikupe tu shuhuda wangu, tangu nimekutana na wewe, hata nafikiri umeniona nimepungua. Mbona usemi au mimi nadanganya? Eh? Sisi nilikuwa kibonge sana, lakini napungua. Kwa nini? Nilimtazama siku hiyo amefunga, eh? Sio kwamba ana hela. Kwa nini mimi nakula kula? Unajua kuna neema.
Amen.
Sio kwamba sikutani na watumishi, sio kwamba siwaoni watumishi, nina watumishi pia nyuma yangu, lakini tangu nimekutana na hii neema kuna mabadiliko, kuna mabadiliko makubwa nimeanza kuyaona. Yaani nikiona chakula nasikia vibaya, nasema kwa nini sifunge? Eh? Basi naacha kula, nasikia tu hivyo. Haleluya. Kwa hiyo ile neema natamani niitembelee Baba. Haleluya.
Amen.
Natamani niwe mfungaji, natamani niwe mwombaji wa tofauti sana. Mimi ni mwombaji. Haleluya.
Lakini Roho Mtakatifu ananisemesha, anasema ukiwa na mafuta ya Baba, mwachilio wake utakuwa wa tofauti zaidi. Na mimi nimeipokea hiyo neema katika jina la Yesu, na nakutangazia, nikija tena nitakuwa moto zaidi. Haleluya! Wewe niangalie vizuri, hapa nitakuja kwa baba yangu, bado sijaja anifundishe. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo nitakuwa hivyo na utaniona. Amen. Kwa hiyo tunayo neema, tusiichezee neema. Mungu akiachilia kitu juu yako, kipokee haraka, mtu mwingine asije akakichukua. Wakati nikitafakari nitazungumza nini, ndipo mtumishi wa Mungu Paulina akanipigia, mama, nimeota ndoto, yaani hiyo ndoto inanichanganya tu. Nikaambia ndoto gani? Haleluya! Wakati ananielezea, sauti ya Mungu ikaniambia ndio hili somo. Haleluya! Nikaambia nashukuru, jibu lako utalipata kwenye madhabahu. Haleluya! Nafikiri amelipata. Haleluya! Mungu wetu hawezi kuzungumza bure, lazima kila anachotamka lazima kuwe na neno la kuthibitisha nyuma yake. Kwa hiyo hili neno nilijua Bwana ametukusudia sisi.
Amen.
Na leo lazima tupokee katika jina la Yesu. Neema ikiwa juu yako, hakuna adui atakayekufatafata. Utaanza kuona mabadiliko. Wale wanaokunyoshea vidole utaanza kuona mabadiliko. Waliosema tutaona atafika wapi, wataanza kukufata wao, waseme hebu tuambie siku hizi unatumia nini? Haleluya, haleluya. Watu wanatuuliza, mbona hatukuelewi? Mbona unapendeza sana? Haleluya. Nguo ni zile zile, kutembea ni kule kule, maisha ni yale yale, lakini mtu ana surprise, anashangaa, mbona umebadilika sana? Mbona siku hizi umekuwa hivyo? Mbona unazidi kuwa mzuri? Badala ya kuzeeka unakuwa msichana. Na kuambia kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna lipa, kwa Yesu tunauishwa siku kwa siku, tunarudishwa, tunakuwa watoto kwa sababu ya mafuta ya kibali cha Bwana. Natamani hiyo iwe kwako katika jina la Yesu. Usitembee ukiwa unaangalia chini. Wewe sio kuangalia chini, wewe unatakiwa umwangalie mtu, mkazie macho. Haleluya! Kama ni mbaya utamjua. Haleluya! Usikubali kumpoteza Yesu. Yesu ni wa thamani. Yesu ni kila kitu kwetu. Anaweza kutenda, anaweza kufanya, haijalishi unayoyapitia. Nakwambia Mungu anaweza. Yehu miaka 12 bado amekaa kibarazani, bado anasota, bado hajamuona Mungu, lakini kibali kikiachiliwa, kuna neema, kuna mafuta, kuna upako, kuna kuonekana wewe ni mtu wa juu sana, hata kama hauna chochote, lakini unajiona wewe ni tajiri. Haleluya! Kuna watu mkitoka hapa mtaanza kuona kitu cha tofauti sana. Yaani hata kama mtu akikudharau, usikubali mtu adharau maisha yako. Wewe ni wa thamani, jikubali ulivyo. Wewe ni mzuri kuliko wengine. Wewe ni sura ya Mungu. Wewe ni mfano wa Mungu. Haleluya! Wewe kuna mtu anakupenda kuliko. Haleluya! Mwambie jirani, leo nitabadilika.
Leo nitabadilika.
Haleluya, haleluya. Somo ni zuri, linaendelea. Haleluya! Mwambie jirani, linaendelea.
Naendelea.
Sijamaliza, litaendelea. Haleluya! Na leo tutamwona Mungu isivyo kawaida. Unaweza ukasimama kwa miguu yako.